Karibu tuifahamu Biblia. Biblia ni jina la jumla ya mkusanyiko wa vitabu vitakatifu vya Mungu vyenye asili ya dini ya Uyahudi na dini ya Ukristo kiujumla. Neno Biblia limetokana na lugha ya Kigiriki ambayo ndani yake ilikuwa ina maana ya vitabu ambavyo kwa wingi ilitamkwa kama Biblos. Biblia imeundwa na vitabu 66 ambavyo 39 ni Agano la Kale na 27 ni Agano Jipya. Biblia hii ni tofauti kidogo na ile Biblia inayotumiwa na mfumo wa Roman Catholic. Inakadiriwa takriban waandishi 40 walifanyikisha uandishi wa Biblia takatifu, na inakadiriwa iliandikwa kwa kipindi cha miaka 1500. Waandishi wa Biblia walikuwa ni watu wenye hadhi tofauti tofauti. Walikuwepo wavuvi, walikuwepo makuhani, walikuwepo viongozi wa serikali, walikuwepo wakulima, walikuwepo wachungaji, walikuwepo madaktari na kadhalika. Ijapokuwa waandishi hawa walikuwa kwenye mazingira tofauti tofauti na hali tofauti tofauti, lakini ajabu ya Biblia, maandiko mengi yanashabihiana, na katika hayo unakuja kuona kwamba kuna jambo linaloweza kumpinga mwingine. Kwa referensi hizi inatupa nguvu kuona kwamba ukweli wa mwandishi sahihi wa Biblia ni Mungu mwenyewe. Mungu ndiye aliyetupa kitabu hiki ili kiweze kutuongoza na inatupasa tukifahamu. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16, Zaburi ya 12 mstari wa 6. Kama nilivyotangulia kusema pale awali, Biblia ina mgawanyiko wa maagano mawili, yaani Agano la Kale lenye jumla vitabu 39 na Agano Jipya lenye jumla vitabu 27. Jambo la muhimu tunaliona hapa, kinachotofautisha ni agano. Na agano ni mapatano, makubaliano ya kudumu baina ya watu wa pande mbili. Lakini agano hili ni agano la Mungu na wanadamu. Na kikawaida agano ni kama mkataba, huwa halivunjwi kiwepesi wala halivunjwi kirahisi. Ikumbuka kwamba Mungu aliwahi kufanya maagano na wana wa Israeli kwa kuwapa maagizo 613, lakini mwishowe walivunja kwa maana hawakuliweza kulitendea kazi lile agano. Yeremia 31 mstari wa 33 hadi 32, maandiko yanasema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli. Kwa maana hiyo utaona kwamba agano ni kati ya Mungu na wanadamu. Kwa hiyo tunaposema agano la kale tunamaanisha lile agano la kwanza ambalo Mungu alilifanya na wanadamu waliokuwepo kipindi cha kale. Lakini unaposema agano jipya ni agano la maisha ya Kristo mpaka pale ambapo atakapokuja kulichukua kanisa lake, ndipo agano lake litakuwa limetimilika. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 4, hata ulipotimia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanaye ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria. Tafsiri yake, Bwana Yesu alizaliwa kwenye agano la kale, lakini aliishi kwenye agano jipya. Na alichokifanya Bwana Yesu ni kututengenezea na kutupatia agano litakalotufanya tuweze kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Mambo muhimu kuyafahamu kuhusu agano la kale. Agano la kale ni kivuli cha agano jipya, sawa na Wakolosai sura ya 2 mstari wa 17. Lakini pia agano la kale limebeba maelezo juu ya taifa la Israeli, na agano la kale limeandikwa zaidi kwa lugha ya Kiebrania. Lakini ikumbuke kwamba katika uhamisho wa Babeli lugha ya Kiaramu ndio lugha iliyokuwa lugha mama katika wakati ule, na ndio maana baadhi ya mafungu katika baadhi ya vitabu yameandikwa kwa lugha ya Kiaramu kama vile kitabu cha Ezra, Yeremia, Danieli na kadhalika. Lakini pia agano la kale yenye jumla ya vitabu 39 limegawanyika katika makundi matano tofauti tofauti. Kundi la kwanza tunaita ni vitabu vya sheria, ambavyo vitabu hivi viko vitano. Kitabu cha kwanza ni kitabu cha Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati. Vitabu hivi tunavitaja kama ni vitabu vya sheria, ambavyo katika hivi unaposoma vinaelezea zaidi na vina mahusiano zaidi ya mambo ya sheria. Lakini pia vitabu hivi vinajulikana kuwa ni vitabu vya Torati au vitabu vya Pentateuko vyenye kuelezea zaidi sheria ambayo Mungu alitupa kupitia Musa. Na tena vinajulikana kuwa ni vitabu vya Musa. Kundi la pili ni vitabu vya historia ambavyo viko 12, na vitabu hivyo ni kitabu cha Yoshua, Waamuzi, Ruthu, Samueli wa kwanza na Samueli wa pili, Wafalme wa kwanza na Wafalme wa pili, Nyakati wa kwanza na Nyakati wa pili, Ezra, Nehemia, Esther. Vitabu hivi vimejaa historia mbalimbali zenye maana na kusisimua, ambavyo kwa hivyo watu wengi wameinuliwa kiroho na wamemjua Mungu zaidi. Vitabu vinavyofuata ni vitabu vitano vinavyotambulika kama ni vitabu vya mashairi. Vitabu hivyo ni kitabu cha Ayubu, kitabu cha Zaburi, kitabu cha Mithali, kitabu cha Mhubiri, kitabu cha Wimbo Ulio Bora. Vitabu hivi vinatambulika kama vitabu vya mashairi ambavyo kwa hakika unaposoma watu wengi wamepata kupata mafunuo mbalimbali ya kutiwa moyo na kuinuliwa tena kiimani, kwa sababu katika hivyo hata waimbaji mbalimbali wa nyimbo za Injili wametumia baadhi ya maandiko hayo na misemo hiyo kuweza kutunga nyimbo za kuwainua watu na kuwafariji kupitia imani. Vitabu vinavyofuata ni vitabu vya manabii wakubwa, ambavyo hivi tunasema manabii wakubwa haina maana ya ukubwa wa umri, lakini ni ukubwa wa maelezo yao au uandishi wao. Basi vitabu hivi vinatambulika kama vitabu vya manabii watano wakubwa. Cha kwanza ni kitabu cha Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezekieli na Danieli. Fungu la mwisho ni vitabu vya manabii wadogo, na hawa si manabii wadogo kiumri, bali ni uchache wa maelezo yao au uchache wa uandishi wao. Kitabu cha kwanza ni Hosea, Yoeli, Amosi, Obadia, Yona, Mika, Nahumu, Habakuki, Sefania, Hagai, Zekaria na Malaki. Ikumbukwe mfululizo huu ulikuwa ni wa Agano la Kale lenye jumla ya vitabu 39. Karibu kwenye season namba 2 ambapo tutaenda kuliangalia Agano Jipya na mafungu ya kutofautisha Agano Jipya. Ni mimi mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Karibu kuendelea kupata mafundisho ya neno la Mungu nayoyatoa kila siku. Wasiliana nami kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako, au tembelea YouTube channel yangu kwa kuandika mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Huko utakuta maombi na maombezi mengi na mahubiri mengi. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.